Mtu wa Mungu, ninazungumza habari ya nguvu ya msalaba. Msalaba wa Yesu sio mti wa kawaida. Msalaba wa Yesu sio mti wa kuchongea meza. Msalaba wa Yesu sio mti wa kuchongea kiti cha kukalia. Ni msalaba uliobeba nguvu, uliobeba mamlaka, uliobeba uweza, uliobeba ushindi kwa ajili ya mtu fulani. Hapa ninapozungumza habari ya msalaba wa Yesu, ndiyo maana Biblia inaweka vizuri ya kwamba Yesu hakusulubiwa peke yake, ili wakati mwingine wowote uweze kutofautisha msalaba wa Yesu na msalaba wa mwizi wa upande wa kulia na msalaba wa mwizi wa upande wa kushoto. Nami nimeleta habari za nguvu za Mungu zilizokuwa zimefichwa kwenye msalaba wa Yesu Kristo, ambazo hizo zina uwezo wa kukutoa kwenye mateso yaliyofichama ili kwamba uwe huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Ayayaya, takia amani. Wale wanyang'anyi wawili waliosulubiwa pamoja na Yesu, sijui walimwangaliaje Yesu. Kwa akili zao walikuwa wanamtazama Yesu kama miongoni mwa watuhumiwa. Hawakujua ya kwamba Yesu alikwenda pale msalabani ili atudhihirishie uweza na nguvu iliyo kwenye msalaba wa Yesu. Yesu hakwenda msalabani kwa bahati mbaya. Yesu alikwenda msalabani kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe unayeteseka, kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi ambao tuna uhitaji kuwa washindi tukiwa katika hii dunia. Naomba unisikilize upate kunielewa. Hatukuwekwa na Mungu duniani tuteseke, tuliwekwa ili tufurahie. Na ndiyo maana Zaburi inaandika inasema, hata wewe unayeimba kwaya, huo ni utumishi. Mtumikie Bwana kwa furaha, lakini lazima itumike nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna mambo yaliyofichama ambayo yanaweza yakakuondolea furaha yako, yanaweza yakakuondolea amani yako, lakini nataka nikuambie habari njema, ni habari za ushindi ya kwamba kuna uhakika kwenye msalaba wa Yesu. Kuna watu wanatembea hawana uhakika, hajui hata kesho itakuwaje, hajui kesho kutwa itakuwaje, lakini nataka nikuhakikishie kuna uhakika kwenye msalaba wa Yesu. Unaniuliza maswali, mtumishi, umejuaje? Nimejua kwa sababu walikuwepo wanyang'anyi wawili. Katika wale wanyang'anyi, mmoja alikuwa mpumbavu, mwingine alikuwa na akili nzuri. Pigia makofi yule mnyang'anyi mwenye akili nzuri. Wengine hata makofi hawapigi, unajua unaona kama anawasumbua. Kumpigia Yesu makofi ni fahari. Unaona nakusumbua. Nataka nikupe pole kama nimekusumbua sana. Mpe Yesu makofi bana. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba unisikilize mtu wa Mungu ninapozungumza habari hizi. Ni habari za ushindi kwa ajili ya mtu aliye tayari kuiamini hiyo nguvu. Shida inayotutesa sana duniani ni kwa sababu hatuombi, na hata tukiomba tunaomba vibaya. That is the problem. Mwambie jirani yako hatuombi. Tukiomba tunaomba vibaya. Yaani ule anayebisha mimi naomba, mimi naomba, muulize unaomba sawa sawa? Maana mahali unapotakiwa kuitumia nguvu ya msalaba unalalamika. Baba, umewatendea wengine, mbona mimi unitendee? Ina maana Mungu huoni. Hata ujenzi wa external mimi ndo nilishiriki, na tiles mimi nilishiriki. Yaani wewe Mungu huoni? Yeah, nimefunga. Yaani nimefunga, nimetoa zaka. Yaani wewe Mungu huoni, unalalamika. Tikisa jirani yako, mwambie acha kulalamika wewe. Usimtikise pole pole, usimchafulie nguo yake. Mwambie acha kulalamika. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Ngoja nikwambie habari njema. Nimemwona Mungu akitenda kwa nguvu ya msalaba. Nimemwona Mungu akitetea wale walioonewa kwa nguvu ya msalaba. Nimemwona Mungu akiponya kwa nguvu ya msalaba. Nimeona wasiokuwa na kazi wamepata kazi. Hivi tu juzi juzi nilikuwa hapo Kahama. Nilipokuwa pale Kahama wakati wa semina, mama amemleta mtoto amebadilika rangi, amekuwa na ngozi kama ya kende, si kende, nyoka si nyoka, chatu si chatu, na mikononi tu humu na maeneo haya na maeneo haya. Mtoto wa watu hana raha, lakini nataka nikuhakikishie msalaba wa Yesu umebeba nguvu ya dawa, dawa ya uponyaji. Kama ulimsaidia yule mwizi pale msalabani, nataka nikuhakikishie katika jina la Yesu, wewe si zaidi sana ya kwamba hiyo uwezo wa kutusaidia pale tunapoitumia. Haleluya. Takia amani. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Usimtikise jirani yako kama unaye pole pole, na wewe usimtikise kwa nguvu.
Anayeiamini. Yuko anayeamini nguvu ya msalaba na yuko anayedharau. Anayeiamini at once inafanya kitu, anayeidharau anaingia mautini. Lakini sio sisi tunaomwamini Yesu. Biblia inayoisoma inasema tumepita kutoka mautini kuelekea uzimani. Mimi hapa nilipo mpendwa, usiniangalie kiasara hasara. Nimepita kutoka mautini naelekea uzimani kwa sababu nimeiamini nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo. Nimekuletea huo ushirika ili wote tuiamini nguvu ya msalaba itende kazi kwenye maisha yako, ikutetee, ikupiganie, ingali ikitenda kazi hata leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Nilipo.